Karibu kwenye Kivuli cha Simulizi.
Siku moja nilikuwa naonyesha TV pale Flamingo. Baada ya kuonyesha TV pale Flamingo, yule binti akawa amekuja pale Flamingo kwenye TV. Akawa anaangalia pale. Mara mna mtoto akawa amebeba mtoto wake na mimi nachukua biskuti, nikanunua biskuti nikawapa wale watoto. Basi ndo mwanzo wa kukutana na yule bibie pale. Basi siku na siku yule bibie siku yenyewe narudi siku ya pili, siku ya tatu yake tena narudi namkuta njiani anaenda kushtaki polisi Wazo. Nikamwambia wewe unaenda kushtaki, saa hizo ni usiku. Ujue kama mazingira saa hizi ni mabaya, unaweza ukakutwa na wauni wakakubaka. Akasema hapana, ngoja nikashtaki. Nilipomfuatilia akaniambia mimi naenda kule kwa sababu kuna wewe mtu ambao nakaa naye ananipiga, lakini nikimwambia simtaki simtaki asikii. Basi mimi nikaona ngoja kwanza nimsaidie. Nikakodi pikipiki pale kwa muda kama saa 4, nikakodi pikipiki mpaka Wazo. Akaenda pale akatoa nani yake malalamiko yake, akapewa labii. Baada ya kupewa labii akarudi nyumbani, na mimi nikamrudisha pale nyumbani. Sina hili na hili bwana. Siku hiyo bwana nimekutana naye yani mchana hiyo. Sasa siku yenyewe siku nilikuwa nipo lafu lafu, unaona mchana mbele za watu pale Flamingo. Sasa hizi dada ana wewe unanijua mimi wewe? Nikamwambia wewe unaanza ya kutembea na mimi? Je, ukijiangalia wewe na mimi ni sawa? Lakini kweli ukimwangalia yeye na mimi vitu viwili tofauti. Basi nikamwambia dada, samahani, pale bodaboda ananicheka cheka hapa. Mimi nikafanyaje? Nikaondoka zangu. Basi siku ya siku nimekutana naye, siku moja nilikutana naye anapika. Baada ya kutoka pale, kumbe alikuwa anapika pale Flamingo, alikuwa wamekodi sehemu ya kupika. Wanapika wenyewe mchele pale. Mimi nikafika pale nikakisifia chakula, bwana chakula chako kitamu. Mimi nikaondoka, kumbe Mungu akikuandikia amekuandikia tu, hata iweje. Basi siku na siku ndio nikakutana, siku nyingine kulikuwa na rusha roho sehemu. Basi mimi nikafunga mapema kwenye TV yangu pale ambapo nilikuwa nafanya kazi. Nikaenda pale kwenye rusha roho, nikamkuta. Alivyoniona, aliniona hivi kwenye mwangaza, afu nimetulia na washikaji zangu mwenyewe, nimetulia zangu pale. Mara anamtuma ndugu yake, kanitie yule. Basi yeye bado yule ndugu yake akaja bwana, anakuta mama mdogo. Nikamwambia hivi, siwezi kutoka mimi hapa, aje mwenyewe. Mimi nitatokaje mwanaume afu nitoke hapa niende kumfuata yeye? Kumbe najifanya kulingalinga, kumbe sitaki nataka. Unaona? Najifanya nalingalinga pale, kumbe sitaki nataka hiyo. Basi alivyokuja pale binti kweli akaniita pembeni, tumekaa na mwana mtu ananikumbatia, ananipa mdomo. Nikaona sasa hii bwana ndugu mtangazaji au ndugu msikilizaji, nikaona hii sasa hii bwana hapa sehemu yenyewe imefika penyewe. Na mimi sikulazia damu, nikamkumbatia mabusu kama yote, midomo midomo kama yote, unajua mwenyewe unapokuwa katika sehemu kama zile. Unaona? Unapokuwa katika sehemu kama zile, maana pale unamweka nani, unasema mwanaukome, unamweka mwanaukome pembeni. Pale inakuwa akili sio za kwako. Sasa ndo mupo mkumbatiana pale kweli, mabusu mabusu. Akaniambia neno moja, mimi nilikuwa nakufuatilia siku nyingi sana nijue kwamba wewe ni mkweli wa kweli. Basi kweli sasa mapenzi yakawa moto moto, naambiwa kila mmoja anamsubiri mwenzake. Yeye anaweza kukaa pale kwa dada yake, alinielekeza paka kwa dada yake. Basi naambia anakaa pale baba yana anasubiri mimi nipite. Akiniona naambia kenyenye, na mimi na kuna chelewa au nyumbani kutoka. Basi unaushauri kuona picha ya Kihindi. Maana picha ya Kihindi unaambiwa masongi masongi tu. Ndio hivyo tukikutana pale unaambiwa mapenzi moto moto. Basi bwana. Sasa siku moja bwana, kuna mdogo wangu alikuwa mtoto wa shangazi yangu. Alitoka Kigamboni, wanamuita Jaki. Akaja huko, tukawa tunakaa naye pale. Sasa siku moja bwana, tukawa tupo kwenye baa tunafurahi kwa sikukuu. Kumbe mume wake yule binti alikuwa anatufuatilia. Baada ya kutufuatilia siku yenyewe tumekaa hivi, yeye kumuona yule. Sasa akamfuata bwana, akataka akampiga bwana. Bahati mzuri, unaona, Jaki mdogo wangu alikuwepo. Jaki akaniambia na masela zetu, masela wetu ambao tunatokea kule nani Nguzo walikuwepo. Jaki akaniambia tangulia nenda na shemegi, afu si mziki utuachie.
Acha wamfunde, walimfunda, walimpiga vibaya mno. Sisi tumekaa huko, mimi ndio hivyo nimefika nyumbani pale nakula dodo. Unaona? Dodo, yani unavyosikia dodo, si unajua embe? Ndio nikawa nakula embe pale fresh, kuna piga piga story. Basi maisha yameenda. Baadaye baada ya kwenda sasa mimi siku moja nikawa nimelala afu nikapandisha ghafla. Unaona? Nikawa sio kupandisha, nikawa naongea. Sasa wakati naongea bibia yuko macho. Naongea pale, basi nimeongea na lopoka lopoka pale, basi alivyoniachia pale, yule binti akaniambia, basi akaniambia nataka uende nyumbani. Uende nyumbani. Maana alivyosema hivi, unaweza ukakaa yatakukuta misukosuko zaidi ya hapa. Uende nyumbani. Hata katika mapenzi yetu yatakuwa magumu. Uende nyumbani sababu mapenzi yetu mpaka sasa hivi bado yana vita. Mimi nikapuuzia, nikaona hasa maneno maneno tu. Mimi bwana ngoja tufanyaje? Tuyapotezee. Basi bwana mimi kusema kweli Mungu akatujalia tukapata sehemu tukakaa kwa bosi. Basi ni hapo kwa bosi kulikuwa na sehemu moja, sehemu nyingine kuna kiwanja. Huyo mwenye kiwanja naye anajenga, akaniambia basi sasa hivi nitakuwa wewe ndio mlinzi hapa unakaa. Basi nikawa nafanya kazi pale, nafanya kazi hivyo hivyo mpaka nyumba imemalizika, kila kitu nini juu juu, hadi kila kitu. Bwana wewe, yaani unajua kuna mabosi wengine ni watu wazuri sana. Basi bwana, mimi nikawa nimefungua kigenge. Nimefungua kigenge changu pale kwa jamaa mmoja hivyo anamuita mtoto wa Mbilili. Alikuwa pale kigenge chake alifungua, bahati mbaya kidogo Mungu yeye katangulia mbele za haki, lakini alikuwa anaumwa, kwa hiyo Mungu akamchukua. Kwa hiyo mimi nikaenda pale nikalipa kodi, nikawa nimepanga pale, nikawa nimefungua genge langu. Mambo yakawa yanaenda vizuri, naenda kazini, maisha yanakuwa vizuri, naona watoto wanakuwa mpaka bahati nzuri yule binti akanipatia mtoto wangu, mimi nikapata mtoto mwingine ambao jina lake anamuita Bilkadri. Sasa hivi yuko form 1, unaona Bilkadri, na yupo bweni. Kwa hiyo tukawa tuko maisha yetu kama mazuri, vizuri tu. Sasa changamoto sasa ikaja. Siku na siku nikapanda, wakaniambia hivi, wewe rudi nyumbani kabla ya kutokea misukosuko. Itakutokea misukosuko utajuta. Basi yule binti akaniambia bwana, kasema hivi na hivi na hivi, napuuzia hivi. Yaani nikawa napuuzia. Sasa siku na siku kweli bwana, kulikuwa na ngoma kwao huko yule binti, maana yule binti upande Mwela upande Mzaramo. Kulikuwa na sehemu moja inaitwa Vigwaza huko. Kulikuwa na ngoma ambayo mtoto wake ambaye nimemlea akawa anatoka. Basi mimi kusema kweli nilienda kule Vigwaza. Baada ya kwenda Vigwaza ndo hapo ndo matatizo yalipoanza hapo. Kwenda Vigwaza mimi nikarudi. Baada ya kurudi binti nampigia simu, bwana mimi sirudi sasa hivi. Naanza. Sasa kama urudi sasa hivi, ili genge na kuaje? Bwana sirudi sasa hivi. Unajua mtu ukishamzoea kwenye maisha mmezoeana mapenzi. Hapo ndo kwanza nilikuwa nimejenga mapenzi, afu nikaamini kabisa yeye atakuwa ni mpenzi wangu. Kwa toke nitoke na maisha yangu. Na kwamba sitaki kubadilisha nini mwanamke. Katika vitu ambavyo sipendi kubadilisha ni mimi. Nilikuwa sitaki kubadilisha kabisa mwanamke kukaa, yani kukaa maana nichukue huyu. Basi bwana, kutokana na zile ahadi ambazo tulikuwa tumewekeana mimi na yeye, tukajua kabisa mimi na yeye hatutaachana. Basi bwana, kumbe bwana katoka kule Vigwaza, karudi Mtongani, Mtongani karudi kwa baba watoto wa yule kwa baba mtoto wa yule mume wake wa zamani ambaye alimpigaga. Mimi sijui. Mimi ni mambo yangu busy. Sasa nikawa sasa naacha kukazi naenda kukaa kwenye genge. Mpaka imeendaenda akasema, mimi bwana kani ya nini? Nikauza vitu vyote pale gengeni, nikawa nafanya kazi zangu za ujenzi. Sasa siku nimerudi, mwanangu sasa ananidokeza huyu mdogo Filkadi. Mama yake siku anarudi, amerudi ameniletea hapo zawadi zawadi nini, anadanganya hapo. Yule zawadi zawadi nini? Sasa anadanganya ananiambia, mimi nilikuwepo huko, sio na nini, au ulivyoniacha vile sio nikaenda kwa nani kwa babu yangu si wapi huko wapi Kidugalo si wapi. Kwa sawa.
Basi siku moja bwana nimekaa vili akanidokeza, baba ngoja nikwambie. Nikamwambia niambie nini? Basi mama siku yenyewe kati wewe alikwambia hivi yupo kule Vigwaza atarudi. Kumbe alikuwa ameenda kwa nani wake, kwa baba Isiaka. Basi akawa anajifungia ndani, sisi hatujui kinachoendelea. Ile baba usiniseme. Da, pale nilishtuka sana. Nikaa nimekaa hivi nimeshtuka. Kama mtoto mdogo anaongea hivi. Itakuwaje? Hapa hapa nijiongeze. Basi bwana. Imeenda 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 bwana. Hey. Asubuhi siku moja bwana, asubuhi natoka zangu na kaniende niende job. Jamaa anafika. Yule jamaa sasa kwa muni muni. Unajua wasichana jinsi walivyo. Kwa hiyo alikuwepo kata anakaa naye alikuwepo muni muni yule jamaa. Jamaa kaja pale anamuuliza, nimemkuta mama Isiaka hapa. Nikamwambia umemkuta yuko ndani. Anatoka tu naambiwa akampiga roba kwanza. Piga roba kaingia ndani kitandani mule akamchoma kisu cha ubavu wa kulia huko. Akila kiingia. Sasa mimi nikaona kama maigizo. Tatizo nini alafu nacheka ni kadi muda unavyozidi kwenda na change na change na change. Nilichokifanya mimi nikachukua mti nikabamiza huyo jamaa. Nikabamiza kwenye mikono mule. Piga nikaachia afu watu ndio wakaanza kusogea hapo. Jamaa alivyoona vile akabidi afanyeje? Ajikache. Kujikacha basi mimi huyu tukaenda naye kwa nilipiga, kwanza nilipiga yule binti. Nilimpiga vibaya mno, alikula kisago ule. Nilipiga kwa sababu nilikuwa na hasira. Hasira hata siku moja sijawahi kumpiga mimi. Nakumbuka kwamba sijawahi toka nikae naye miaka 8 sijawahi kumpiga, lakini siku hiyo nilimpiga. Kwa kitendo ambacho anataka kunisababishia mimi niache familia yangu au niache baba yangu, na sababu baba yangu anategemea mimi, nimwache kwenye wakati mgumu. Maana angekufa mule ndani, mimi ndio sababisho. Kwa sababu ya uzembe wake na ujinga wake na tamaa zake za kijingajinga. Basi mimi tukaenda kwa mshenga tukalala. Kulala asubuhi narudi nikakuta magodoro pale yamechanwa. Chanwa, vikombe vimepasuka pasuka pale. Mlango ule umebomoka bomoka. Nikasema hii sababu alivyoondoka yule jamaa alisema atarudi tena. Nikasema hii kali. Tukifanya hapa mimi niende tena nikashtaki pale polisi. Nikaenda polisi nikatoa nani yangu pale, nikapewa labii. Basi mimi nikafanyeje? Nikaondoka zangu. Kutoka kuondoka tukaelewana, nikampa nauli bibie. Sasa hapo ndo akili mnivurugu, yani mimi hapo nilipoanza kuvurugika sasa kiakili yani. Haya ni maisha ya ukweli kabisa. Kabisa. Basi mimi nikaona ile kapita. Baada ya kupita nikabidi siku moja nitume hela, ilikuwa ni laki. Mtoto wangu anunuliwe begi, anunuliwe daftari, uniform na hela kidogo za pale mwalimu, sababu mwalimu 30 miezi mitatu, uniform shilingi 15,000, begi 15,000, madaftari yale madogo madogo ya kuanzia mtoto, soksi na nani na nini na viatu. Kwa hiyo ilimtosha na ile nyingine ilibaki. Sasa wewe kumbe nimempelekea ile hela. Yeye kaenda kanunua madera. Na madera ngoma ya nani ya rafiki yake ili waende kucheza. Mtoto huko anakaa anataka shule. Siku la siku ndo siku ambayo nakumbuka na sitaisahau katika maisha yangu hiyo. Mpaka kalifikia hatua naenda jela. Nimeondoka zangu hapa. Nimefika pale asubuhi na mapema. Mtoto wangu ananikimbilia. Baba, mimi nataka shule. Nikamwambia hivi, kwani mama yako mimi nilimpa hela ili akupeleke shule. Amekupeleka? Hapana, mpaka sasa hivi hajanipeleka. Sasa anarudi, kumbe katoka kwa basha yake. Anaporudi mimi nimekaa. Ananipita kama mbwa. Namuuliza, wewe njoo kwanza hapa. Ananiambia, wewe unaniita kama nani? Wewe bwege. Nikamwambia sasa huyu mtoto analia kwamba hajaenda shule mpaka sasa hivi. Hela nilikupa, kwani hiyo hela yako unaona ya thamani? Wewe mpumbavu mjinga. Anaanza kunipromoshia matusi. Wewe. Nikawa nimeshikwa na hasira. Kitendo ambacho alichoniambia, wewe msenge, fala wewe. Unaona? Kama wewe unajiona nani, unajiona Unajiona wa thamani sana. Si ungeenda kumfukua mama yako makaburini kule. Mama yako aliyebaki mifupa mifupa. Na kama unataka mwanamke, mama yako sio yupo, ni ukamfukua ukamlale. We! Nilichokifanya hatua hiyo. Nilishika, nilipiga. Nilipiga afu niliongea nani speech moja nikasema hivi, ndio maana watu wanajiua, wanaume wanajiua kwa sababu ya mawazo na mambo ya kijingajinga. Unaona, ndio sababisho yenu ndio ni nyie. Sasa ngoja nikufanyaje, nikupige nikuue na mimi nife hapa hapa, nijiue. Sasa ile issue ile. Baada ya kupiga mimi wakanichukua wakanipeleka pale polisi. Nipiga vibaya mno, damu chapa chapa. Sababu nilikuwa napiga kwenye ukuta kiombazani. Napiga yani sielewi hasira hizo. Baada ya kufika pale, yule dada mtu sasa ili anifunge akaniambia mimi nilikuwa nataka kujiua kwa sumu. I say kwanza wenyewe wakanapingana. Huyu binti wakati kule nje nasikia kabisa anataka kujiua na anamwambia afande. Lakini binti alipoingia ndani akasema mimi amenipiga. Ameingia nyumbani akaniletea ukorofi kwetu kaja kunipiga. Ni kwa hiyo ndio maana mimi nimekuja kumweka ndani kwanza kidogo kumfundisha nitamtoa. Basi bwana, pale kana kolomeana wenyewe. Wewe kuna usimfunge. Wewe mpigie kesi tu huyo. Wewe ana thamani gani? Mpumbavu huyo. Sio mjinga. Basi bwana, sasa anarudi nyumbani. Akabeba nipe simu hiyo, niongee na ndugu zake. Sasa kuongea kufika nyumbani kuchukua ile simu anampigia kakaangu. Kakaangu wanamuita nani Musa. Na kakaangu mwenyewe Musa mimi alikuwa nipendi kwa sababu namjua tabia zake za nani, tabia zake na roho mbaya. Kwa hiyo yule shemeji yangu ambaye ni dada yake huyo mke wangu wa zamani ambaye nilikuwa nimezaa naye, akampigia simu akamwambia ndugu yetu tumempeleka polisi, alikuwa anataka kujiua. I say mimi sijui hili na hili. Wale bwana baada ya kuongea vile pale wakaenda kumbe polisi huko ameandika kwamba alikuwa amefanya tukio la kumpiga mkewe, faili langu. Mimi wakanipeleka mpaka Mwananyamala. Kupeleka Mwananyamala eti amenilaza, eti mimi nataka nani, wakaniweka drip. Daktari akamwambia hamna, mbona sio hatuoni dalili yoyote huyu? Vipimo vyote vinasema hamna, yuko safi tu. Hamna chochote alichokinanio, mbona yuko safi tu. Basi nirudi pale. Kufika pale nani, nikapelekwa pale hapa nani hapa. Hapa wapi Kawe. Ndio nakumbuka ile ndoto zilikuwa naziotaota zile za misukosuko. Ndio haya. Pale nikapelekwa Kawe. Nilipopelekwa hapa Kawe pale, si nakumbuka siku ya Jumanne mahakamani. Kumbuka Jumatatu, Jumanne mahakamani. Nilipelekwa nilifanya tukio Jumamosi, Jumapili nikaenda kulala Kawe Jumatatu, nakumbuka Jumatatu nikapelekwa mahakamani. Kupelekwa mahakamani Jumatatu nikapelekwa Kawe bwana, Jumanne nikaenda mahakamani. Baada hapo nikasomewa shtaka na yeye alifika. Sasa cha ajabu, anafika yeye anamwambia afande, naomba mzazi nani mume wangu hajakula chochote, nimnunulie chapati. Na kweli nilizipokea zile chapati kwa uchungu sana. Akaniambia baadaye afande akamwambia, hivi una akili wewe? Anamwambia yule mwanamke, una akili timamu wewe? Wewe umekuja kumkandamiza mwenzako, unamwambia kwamba nani, kumbe kesi ni kesi tu ya nyie kuelewana, mkosekana. Wewe unampeleka mpaka mwenzako mpaka huko. Angalia sasa, anaacha mambo yake, wewe ndio alafu tena unasema hivi, naomba unamuonea huruma tena. Sasa ungemuonea huruma, sio ungemuonea huko. Mbona kuja kumuonea huruma huko mahakamani? Wewe ulikuwa unamtakia mema mwenzako. Ah, sasa ndio anagombezwa sasa. Basi baba amefika pale, dada amefika, nani babangu mdogo amefika. Sasa baba nasikiza kesi. Mimi nimefika pale ndani kwenye kusomewa mashtaka. Ndugu mtangazaji na ndugu mtazamaji wa chaneli hii, ni sasa ile tukio ambalo nilisambaa Madale kwamba mimi nimejiua, sijui kufanyaje fanyaje, tukio lenyewe ndio hili. Nikasema leo natoa kwenye simulizi hii, kivuli cha simulizi, kwa sababu ni historia ya kweli kabisa.
Yale yote niliambiwa mimi sio nimefanyaje fanyaje, ilikuwa sio hivyo. Siri nilikuwa nayo mimi mwenyewe, na kitendo ambacho cha kumpigia yule mwanamke nilimpigia kwa sababu ya upumbavu wake. Hivi mwenyewe mtu anakuambia hivi, nenda kamfukua mama yako umlale. Wewe hata kama wewe kwa haraka haraka unamfikiriaje mtu kama huyo? Maanake kwanza kakufedhehesha, afu pili kakutukanisha, afu tatu sijui akakuonaje yani. Basi nilichokifanya kweli nikasomewa shtaka. Ndugu Peter Morris, mnamo wa tarehe 9 mwezi wa 4 ulienda kwa Asha Hali kumfanyia vurugu. Nikakata shtaka. Nikamwambia sijafanya vurugu. Ajielezee mwanamke, ehe, ilikuwaje kwaje? Oh, kilipanda alikuja pale, mimi sijui alifanya kifanyaje, nani mimi tulipishana Kiswahili. Kwa hiyo alipofikia hatua akanichukua mimi na kunipiga nini na nini. Maana shtaka kule kwenye shtaka limesomewa kwamba mimi nimejeruhi, sio shtaka la mauaji. La nini la kunywa sumu. Maana yake ni kwamba la kunywa sumu ni faili pale miaka 15. Maana yake ulitishia kutaka kujiua. Na unaona kwa miaka 15 ningechezea. Kwa sasa mimi nikamuuliza hakimu, samani unahoja una nani? Nikamwambia nanyosha mkono. Ndugu hakimu, wewe umesoma mpaka umekaa kwenye kiti. Ndugu hakimu, mimi sijasoma, nimeishia form 2. Nataka mwanangu asome. Huyu mama yake nampelekea hela 100,000, alafu ananiambiaje? Naenda kumwangalia mwanangu maendeleo ya shule, huyu amechukua pesa ameenda kununulia vijola na madera, watu wanaangaliana pale. Walikuwepo na wale wazee wa baraza pale wanaangaliana. Ungekuwepo kama wewe mzazi, alafu sasa unamuuliza na kwambiaje, nenda kamfukue mama yako mzazi. Nimaki nilimuita mke wangu kwa kitendo hichi sio kizuri. Ananiambia hivi, mimi nani mke wako? Kamtafute mke wako, nani mke wako si mama yako, kamlale, nani kamfukua umlale. Ungekuwepo wewe nani hakimu, hii swala hili ingekuwaje? Pale wameingizana pale, hakimu ananionea huruma, amekaa hivi ananiangalia. Baada ya pale hakimu kusema vile, kufanya vile, akanipa siku 14 kwenda kujifunza, sio kunihukumu. Nilikwenda mahabusu siku 14. Natoka nje namkuta mwanangu Dhulkadri ananililia tuondoke wote tukalale tukakae jela. Hebu jifikirie maumivu alivyokuwa nauma. Unamwangalia mtoto wako anakuambia hivi, baba tuondoke wote jela au twende mahabusu, baba twende wote. Unaona? Mimi nikamwambia mwanangu naenda nitarudi. Maana baada ya hapo baba alipewa dhamana. Aliambiwa kuna dhamana, maana niliambiwa dhamana ipo. Lakini sasa baba alichelewa, atoke kipindi hicho baba alikuwa anakaa Mbagala. Kipindi hicho sasa atoke kule atoke pale Kawe aende mpaka Mbagala, atafute nanio, atafute nini, sisi serikali ya mtaa, na muda mwisho saa 9 ndio naondoka pale Kalandinga. Baba akasema hivi, nenda mwanangu, ila utatoka kwa remove order. Sawa. Maana zamani iko wazi. Bwana bwana. Hey. Maana leo na Kalandinga ile sijawahi kupanda hata siku moja. Hata siku hii moja napanda ile Kalandinga. Oh, mpaka kwenye Kalandinga. Panda ndani mtoto wangu ananifuata, ananikumbatia, anakwambia analia. Unajua watu walikuwepo pale haraka haraka, watu walikuwepo pale. Kuna mama mmoja nikawa namuona kabisa anatoka machozi. Baba yangu anatoka machozi, sister yangu anatoka machozi, baba yangu mdogo anatoka machozi. Naona mimi mwenyewe natoka na bubujiko na machozi. Unaelewa? Nikawa nabubujika nini? Na machozi. Mlee huyo nani mtu sasa, dada sasa ikawa mbilinge sasa kati ya wifi na wifi. Yaani wifi sasa anamkolomea dada nani. Maana nani ataku, yani pale anamwambia wewe ndio sababisho kwenye familia yetu. Wewe ndio sababisho. Umesababisha mwenzako mpaka umekupa hivi. Kwanza umemfilisi kwa vitu ambacho kitu alichokipata kidogo hicho cha kumuendeleza. Unaona? Basi mimi nikaenda kule jela. Ndugu mtangazaji, siku ya kwanza nafika jela, kuna ile kabla hujafika, ukishafika jela pale Unaenda mpaka kule kwenda kukaguliwa. Maana pale unaambiwa unye, ujisaidie. Unajisaidia pale jela, wanapekua pekua kinyesi kile, labda hujaingiza magendo yote. Baada ya hapo na lazima ujisaidie. Sasa mule tulipofika kweli, maana kule unakuuliza una kesi gani? Ah, mimi nikamwambia tulipigana tu na mke wangu. Ah, kesi gani unatoka hiyo bwana? Wewe subiri tu Jumanne utoke. Basi siku yenyewe nakumbuka ilikuwa Jumapili. Maana imetoka Jumanne ndo na nimekaa Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, yani siku naona kama siku mia, siku 1000. Basi bwana, nikaingia mle ndani, utakuta yani ukikaa mazingira shobo shobo kule jela, ukikaa shobo shobo, unapenda shobo shobo shobo, mama nyampara kaitoa chakula, basi wewe shobo shobo. Ah, haya mambo haya wanavyosema kwamba unaweza ukawa shoga, unaweza kurudi kweli ukawa shoga, kwa sababu mtu umekula vitu vya mwenzako, unatakiwa ulipe. Lakini ukikaa kwa ustaarabu wako mwenyewe, umetulia mwenyewe, unaomba Mungu mwenyewe, umetulia mtulivu, unakuwa na nidhamu. Ah, haya mambo yaweza yakakukuta. Unaona? Unaenda kujisaidia kule chooni, unaenda kujisaidia chooni, mwenzako anakunya hapa, wewe unaoga hapa. Unaona, unakunya mwenzako anakuangalia. Unaona, unatoka pale, ukishatoka hapo, yani tafalani, kuoga kwa kila Jumatano unaoga maji. Unaona, kila Jumatano unaoga maji na kule nani mboga kuu dagaa ndo inaonekana nyama. Yaani siku ya Jumatano unapikiwa dagaa, inaonekana nyama. Ugali mbovu mbovu unapikiwa huko. Unaona? Basi sasa unakuwa unakula ule tu usife. Nikawa nimejifunza mengi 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 mno, mengi sana. Unaona? Mengi. Mimi nawaambia ndugu zanguni, naombeni vijana, mnajifanya machizi, mnajifanya nyie mnajua mnajifanya machizi sana. Jela sio kuzuri. Katika sehemu ambao sio kuzuri ni jela. Mtu akikuambia bwana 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 bwana, wewe mtu kakuchokoza au kakuchokoza, wewe mwambie tu bwana, kama nimekuchokoza naomba nisamehe tu, yaishe tu basi. Basi nashukuru siku ya Jumatatu baba siku ya Jumapili baba anakuja. Siku ile kaja pale, unajua pale kuna sehemu pa mapokezi. Ukishafika pale unaitwa huku unakuja kutoa Peter Morris Yohana. Naam. Naam afande. Unatoka hapo mnaenda pale kuhojiwa. Sasa pale kusikilizana, maana kwa ndugu wengi wamefika pale. Sasa pale mzee anamwambia, mimi tayari nishakushughulikia. Nimsikia mtoto. Kwa hiyo utaona wasiwasi mwanangu. Utatoka. Sikia. Baba kaita chakula wali, alafu chini yake kaweka shilingi 50,000. Yaani chini, alafu kaweka shilingi 50,000, alafu kaweka barua. Maana pale ukifika pale unatakiwa alikuleta chakula ukague, kinakaguliwa kile chakula, alafu unapewa. Kwa chini yake kimewekwa nani, alichokifanya akaniambia katika hotpot, unaona kwa chini pale tumetoa ile pale kidogo, tumeweka nani kuna tumeweka kwamba kuna kitu tumeweka hapo. Sawa, nikamwambia sawa mzee. Na pale bahati nzuri baba aliniwekea chakula, niliwekewa na nani, yani tuseme kile chakula kilikuwa na mitishamba, yani dawa, yani maana yake pale ni nitoke kwa haraka. Kweli tumekula na wenzangu, nimepekua pekua, nimekuta ile hela nikaweka nyundoni pap, nikatuliza, sababu kule aliniambia hivi kwamba ukikuta nguo unanunua, kule unaitwa waletewa ndugu wale, kuna ndugu anaita nguo kalikali, alafu kishaitwa nguo kalikali pale watu wale wanauza. Kwa nikakaa, najua kabisa leo Jumatano, nani leo Jumapili, Jumatatu, Jumanne naenda mahakamani. Nikishaenda mahakamani, maana mahakamani ukienda kama hujaenda mara tatu unaachiwa. Nikishaenda mahakamani najua baba akalishaniambia kwamba natoka. Basi kweli pa Mungu sasa samani mimi nikaenda mahakamani siku imefika Jumanne, Peter Morris, naam, mahakamani.
Naondoka. Tumepanda gari pale sasa, yule afande ambaye tumepanda naye gari ananiambiaje? Mimi bwana na bahati sana. Nikiwaga nikipelekaga watu mahakamani wanakuwaga warudi nani polisi au jela. Mimi na wote hapa. Nyewe mnaenda kurudi manyumbani. Kama wewe kesi yako, unarudi nyumbani. Kweli bwana nilipofika pale, nimekuta baba kashughulika zamani mapema tu. Nimewekwa kando pale. Unaona? Shekwa kando, mzee pale nimeenda pale nikasaini, hakimu akaniambia hivi, lile siku zile ulivyoongea, naomba kwenye hii familia usiwe karibu nayo. Amini, ondoka. Kama kuna kitu chochote cha kumtumia mwanao, mtumie kwa kupitia baba yako mzazi. Wewe usiende kule. Unaona, maana hii familia nimeona haina adabu na haina adabu kabisa. Hata mpelelezi alimwambia hakimu. Kwa hiyo baba pale akatoka, kwa baba sasa anafanya kazi na niyo wapi, na niyo hapa wapi? Hapa Kurasini. Alikuwa anafanya kazi Kurasini. Baba nakumbuka nimetoka nje pale, baba mdogo akanipa 20,000 na mimi sikuwa na kibundoni, nilikuwa na hela. Nilikuwa na hela shilingi 50,000. Baba akaniweka, akanipa mimi tena akaniongeza hela. Akasema mbaki shilingi ngapi kwa? Nikamwambia mimi nibaki na shilingi 20,000. Akashika hii akanipa shilingi 40,000. Ile na baba alipa jumla lake na 10. Unaona? Baba akaniambia tunarudi Mbagala. Nikamwambia mimi siendi Mbagala. Bado sijakata tamaa mzee. Naomba ukatulie mwanangu. Acha ya mambo. Basi kuanzia leo mwanangu, nakuonya kuanzia leo. Yaani ukirudiana na yule mwanamke, wewe sio baba, wewe mimi sio mtoto wangu. Kwa nini? Ni kweli. Haina shida. Basi mimi narudi siku nyingine, nimerudi hapo usiku, nimefika pale nyumbani nakuta mazingira ni wewe unalala ni unalala vile tu, mazingira tofauti, umezoea familia, umezoea kucheka na mke wako, umezoea kucheka. Yaani nilikonda, unajua kukonda kupungua, kupungua vibaya mno. Yaani kupungua kwelikweli. Sasa siku nyingine nimekaa kama siku tatu hivi, nikatoa toa nguo zile, nuksi zile nguo zote nikazichoma moto, nikalala chini siku yenyewe, siku ya kwanza. Nimelala chini mpaka asubuhi. Sasa nafika kijiweni watani sasa Wangindo na nitania tania. Oh, kumbe wewe msenge kweli, utakujua wewe, mpumbavu wewe, utakujua. Wewe mshenzi kweli wewe. Wewe utakujua kwa sababu gani? Kujua? Kaka yako sio katuambia tu unataka kujua wewe. Basi katabakani ile hali ile ilikaa inaniumiza sana, inaniumiza, naona kitu ambacho sijakifanya. Leo inatokea hatua kama hii, naambiwa kwamba mimi nilikuwa nataka nijue kweli. Alafu kaka yangu kabisa ananio. Mimi sikuulizia damu, nikaenda kumuuliza brother, unajua kuna vitu vinginevyo wewe uliuliza au wewe ulishuhudia au wewe ulijua ile swala ambalo limetokea kule? Kwa nini nafikia hatua wewe unanitangazia mimi mbovu? Kimya. Kwa nini nakuuliza unanitangazia mimi mbovu nakuuliza wewe? Kimya. I say. Basi nikawa nimetulia, nikawa najipambanua pambanua. Nikawa nimetulia kusema kweli. Nikawa nimewaza mambo mengi, nikawa nafikiria. Basi nikawa na kuna siku moja ndo marafiki zangu nakumbuka Miwago akaniita siku moja niimbe, kuna nyimbo nikawa naimba nyimbo ndio ilikuwa mwaka 2014 sijui ile, nikawa naimba nyimbo sasa. Nikawa nimeimba nyimbo 14 si 15, nikaimba kile kinyimbo chetu kile, ndio tunaanza anza kujifunza fundisha masuala ndio kuimba imba. Basi nilipotoka hapo rafiki yangu mmoja hivi wanamuita Omari, jina yake Nyerere la sanaa, akaniambia kwa nini usitoke huko, badilisha upepo. Basi siku na siku bwana, badilisha upepo, rudi njoo huku. Basi bwana, kaenda nikaenda enda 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 enda. Sasa mwanamke huyu akapata mwanaume sasa, akawa anitambia tambo, naolewa, nakwambia naolewa, mimi na mwanamke na nini naolewa tena kwa ndoa, sijui nini wewe, kapuku wewe, mshenzi wewe, mjinga wewe, mpumbavu wewe. Sawa, nashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu akubariki.
Kwa kunitukana kwako. Basi hivyo ananitukana. Yale hivyo hivyo, sababu mimi sikuwa na kesi na sikumfuatilia, bali nilikuwa nakumbuka namfuatilia mtoto wangu maendeleo yake na nampa baba. Basi nilipokwenda kwenda rafiki yangu akaniambia toka njoo sehemu moja Mkoroshini. Tulikuwa tunakaa pale Mkoroshini na rafiki yangu. Nakumbuka tulikuwa nalala kwake, sina vyangu, yaani sijielewelewi. Nakumbuka tulikuwa nalala kwake pale kwa mama yake, mama pale akanipokea. Basi tukawa tunalala kwa jamaa mmoja hivi anamuita Ombeni. Jamaa mmoja alikuwa anamuita Ombeni, sasa hivi kwa Bagamoyo huko. Ombeni, tulikuwa tunakaa pale kwa Ombeni. Basi hivyo hivyo maisha yanaendelea. Basi mimi siku yenyewe nakumbuka, na ndio ukitaka ujue kitu kile kile ambacho kimeongeleka ndio kile kina nani. Sasa ikawa sasa nimekaa hivi, tukashuti movie. Tumeshuti movie tukadabi mzigo. Kudabi mzigo, nani atapeleka kusambaza kusini? Kuna movie yetu ni tulishuti movie ya dini. Unaona? Sasa kwa hiyo pale nikabidi nirudi nitoke pale tukadabi mzigo nikapeleka Mtwara, fika Mtwara. Bahati nzuri nilipofika kwenye kule kwa babu yangu alivyoniona tu babu yangu akaniambia njoo una matatizo eh. Kweli nikaenda nikatambikiwa pale juu ya nani maswala, nikatambikiwa mila. Kweli nilivyorudi kule mpaka sasa hivi yale mambo nashukuru Mwenyezi Mungu napata riziki. Na sasa hivi na familia na mke na watoto watatu. Kwa hiyo nashukuru haya maisha kidogo angalau japo tunajipata papato, lakini angalau ndio hivyo ilivyokuwa, lakini bado kitaka story tena mwendelezo, story namba 2 mimi nitawapigia baada ya kuoa ilikuwaje, basi nitawapigia. Kwa hiyo sikilizeni kwa story hii ili mjifunze. Asanteni, Mungu awabariki nyote ambao mnanitazama. Kwa mtu ambao anahitaji namba zangu, namba za simu ni 06 90 91 58 90. Simulizi ninayo na zipo nyingi na mpaka misukosuko bado mbele tu ipo. Na hayo tu, sina zaidi.
Asante kwa kuangalia simulizi hii.
Tunakupenda.
Tunakupenda. Tunakupenda.